Kundi moja la vuguvugu kaunti ya Mombasa sasa linataka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuchunguza ubadhirifu wa shillingi bilioni 3 katika serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia malipo ya udanganyifu wakati wa utawala wa aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho. Kundi hilo liliwahutubia wanahabari mjini Mombasa baada ya ripoti za ukaguzi zilizofanywa katika kaunti kuonyesha kuwa serikali zilizogatuliwa zilitumia zaidi ya shillingi bilioni 35 kama mishahara kwa wafanyikazi hewa.
Ni ile ati bilioni 3 zinapotea ati kwa sababu ya ghost workers. Na saa hii tunaomba Ethics na Anti-Corruption na DCI wa move with speed, wahakikishe hizo pesa zilitumika kinamna gani. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana hapa Mombasa County, tukiona paka wafanyikazi wa county hawalipwi na kumbe pesa zilikuwa zinaingia kwenye mifuko ya watu. Tunamuomba huu gavana wa sasa ahakikishe pia afanye ile human resource audit. Kwanza tuangalie kama ile ambayo ilifanywa kule Kisii, tuelewe kwanza wafanyikazi genuine ni wangapi, yaweza kuwa hata hao ghost workers hata sasa pengine mishahara yao bado inaendelea kuingia.
Hivi sasa wale CECs bado ni wale wa kitambo, hakuna appointment ya CECs mpya. Katika county website tunafaa tuone hizi county sector zote, CEC ni nani, CEO ni nani, namba ya simu ya ile county sector iko wapi. Watu wengine ukimuuliza ofisi ya trade iko wapi, hawezi kuambia iko wapi katika hapo, na hajui ataipata wapi. Lakini hizi information zikiwa katika public domain, inakuwa rahisi mwananchi wa huku chini kujua atafanya nini, atafuatilizia vipi na atamuona nani.